Mbunge wa Mikumi Joseph Haule aka Professor Jay amekuwa mhanga mpya wa ubomoaji ambao unaendelea jijini Dar es Salaam. Kupitia Instagram, Professor Jay ametoa huzuni yake na kuonyesha jinsi ambavyo imemuuma nyumba yake kubomolewa. Amesema, mimi ni mmoja wa wahanga wa hili zoezi la kubomolewa nyumba zetu huku Mbezi Kimara tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2017. Jana nikiwa katika majukumu jimboni Mikumi majira ya saa 12 hivi jioni, nilitaarifiwa kwamba watu wa TANROADS walikuwa wameambatana na greda mbili na magari ya polisi Defenders yenye askari waliokuwa na silaha mbalimbali za moto walikuwa wanabomoa nyumba yangu. Sijawahi kuumia kiasi hiki. Nimesikitisha sana jinsi TANROADS wanavyoweza kujichukulia maamuzi bila kujali mhimili muhimu wa mahakama na wametoa maagizo gani. Na taratibu zilizotumiwa kubomoa nyumba yangu bila ya mimi na TANESCO kupewa taarifa saa 12 jioni haukuwa muda wa kazi, na kubomoa huku umeme ukiwa unawaka ni kitendo ambacho kwanza kinahatarisha maisha ya wabomoaji wenyewe, maisha ya familia yangu pamoja na majirani zangu. Limenisikitisha zaidi. Nasema hivi kwa sababu TANESCO wamenipigia simu baada ya masaa 24 au zaidi baada ya zoezi la kubomoa nyumba kufanyika kunitaarifu kuja kukata umeme kabla ya ubomoaji huo. Pindi nilipowaambia kwamba mbona nyumba imeshabomolewa kabisa na sijaweza kuokoa kitu chochote, na hata hiyo mita yenu mnayoiulizia mkaitafute kwenye kile kifusi cha nyumba yangu kilichokusanywa kwa pamoja na watu wa TANROADS. TANESCO alishangazwa sana kuvunjwa nyumba yangu kwa taratibu hizo, lakini naamini kila kitu kinatokea kwa sababu maalumu. Nimejifunza kumtegemea na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na hii ni moja ya mitihani ya hapa duniani. Nimepokea na kumsikiliza Mungu ana mipango gani juu yetu katika familia yangu mbeleni. Tumelipokea na naamini tutashinda. Pole sana Professor Jay kwa mkasa huu, na kwa kweli sio kitu cha kawaida kwa hiki ambacho kimetokea, kupoteza nyumba tu usiku na mchana, nyumba haipo. Ni hasara kubwa sana kwake pamoja na familia yake. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.